Boss, remove your nini. Yes. Utatuambia audit, eh?
Studio huko ndani vipi? No, I want to see huko ndani. Nataka kuona huko ndani.
Yes, come.
Booth, eh?
Watu kidogo.
Moja fire sana. Line
Ati kuna gaming machine. It's a gaming nini?
Hatuonani bana.
Mweshi ndio huyo anasalimiana na wasanii. Check. Salimia na Dazi. So Muhesh atakuwa anatupa briefing na few. Then akimaliza briefing, then tukimaliza tunafikiri tunarudi hapa, then we'll have a short address from Adasa, Dasla, then Kamene, Jalas, then Muhesh. Then we get vote of thanks, then tunapata lunch and wasanii walio hapa. Ningeomba uongelee.
Ili upigwe zile picha, upigwe professional. Na mrembo wetu hapa wako na hii, This is Kenya, sio? This is Africa Festival.
Hapa Mombasa na usikuwe msanii mkubwa wapi? Nationally, hata Nairobi uje ukue wewe hizi. Trending at number 1 ni ngoma gani? Ni nani anaimba? Masauti. Kijana wa wapi? Degide. Unakumbuka?
Lakini thank God mmepata msee who's going to.
Tumeinvest milioni 15 kujenga hii studio, na munaona mazingira hapa ni mazingira mazuri sana ya kuvutia na bahari mbele yenu. Wasanii wa Mombasa miaka mingi walikuwa wanalia kwa wanataka studio na mahali pa kuonesha talenta yao. Sasa tumewaletea hiyo studio. Kama Wasafi ilivyoanzisha music ya Tanzania, ikaboresha music ya Tanzania, na sisi tushaanza Wasafi yetu hapa, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa bidii yenu itakuwa nzuri zaidi kuliko hizo nyingine, sio? Na tunasema kwa Mombasa tukifanya bidii tunaweza kufanya Mombasa iwe the entertainment capital of Kenya, and we attract wasanii wote. Kila mwezi iwe tuko na function hapa Mombasa, tunavutia watu kama hao walivyofanya wao This is Africa. Leo ndege kutoka Nairobi zimejaa, SGR imejaa. Sasa wewe fikiria tukifanya kila mwezi kitu kama hicho. Zanzibar wako na Zanzibar International Film Festival, watu 10,000 wanakwenda. Wako na Sauti ya Busara, watu wengi wanakwenda. Na sisi Mombasa pia tukianzisha hivyo, tukianzisha mambo ya film, tukianzisha mambo ya video, tukianzisha mambo ya music, mambo ya culture, mambo ya kila kitu, ikawa kila mwezi tunawapa watu nafasi au fursa au sababu ya kuja Mombasa, tutaendeleza mji wetu. So ukiona hii tuliyofanya hapa, tunafikiria miaka 10 mbele, hatufikirii leo tu. So jameni wasanii, nyinyi mumeona, si ni state of the art, mumeridhika? Twendeni kazi.
Twashukuru kwa pumzi, twashukuru kwa afya na twashukuru kwa ushirikiano. Huyu jamaa si kwamba ati kwamba hawezi fanya vitu vingine vya kufanya vya muhimu, ushaona? Lakini ameona kwamba hii kwa vijana wa Mombasa ni muhimu sana, ushaona? Tamko la kuwa wasanii wamekuwa wanakabika sana kwa sababu ya hela ya kufanya audio ama video na vitu kama hivyo, ama kwa sababu amepatana na hawa pia promotion itakuwa ni nyepesi. Hiyo kitu kimekuwa kwa miaka mingi, nadhani Jalango anajua sana, kama miaka 15 na ushaona wasanii kusema kwamba ameachika. So mimi nifurahi sana nikiona wa Nairobi wamekuja Mombasa, wanakaungana na sisi na pia wameivaa hii kama njuja yao binafsi. 1 2, mimi naweza patia changamoto kwa wawekezaji wowote Vitu vikubwa vimefanyika Mombasa, lakini tatizo ni kwamba the finish ama the results huwa hazionekani. Sio mara nzuri, zinapotea miaka 2, miaka 3 ama zinakuwa story alafu basi. Lakini nafurahi tena kumuona Shirko. Shirko ni mpiganaji sana wa miaka mingi, alafu ni mtayarishaji wa vyombo, ushaona? Na kama kweli sote tuna nia moja na ari, wasanii wako wengi wenye vipaji, mbali na sisi wenye majina, wapo wengine andaki ama underground ambao hata wajulikani, ambao wana talent hata kuliko sisi ambao tuko mainstream.